Ni kutoka Tabora, hapa ndiko ambako tunaletwa pamoja kwenye NBC Premier League. Anayeviongoza vikosi vyote ni Abedi Mziba Tekero ambaye ndio match commissioner kwenye mechi ya leo, na baadhi ya wachezaji ambao wanafahamiana wakisalimiana, ama kila mmoja anajitahidi kuhakikisha kwamba aweze kupata jambo na kusonga mbele. Hao ni waamuzi na wenyewe wakisabahiana na wachezaji wa Tabora United. Kumbuka kikosi cha Goran Kopunovic leo hii kitaendelea kutegemea huduma ya Kalumba Banza pamoja na Andy Robuka Bikoko ambao ndio watakaokuwa wanabeba jukumu. Raia wa Kenya golini ni Ray Ngumbi Matampi, lakini mbele pale ni Crispian Mhagama Ngushi ya kuendelea kuwa salama salmin. Assalamu alaikum, hujambo na karibu sana hapa Tabora hii leo tukishuhudia mbungi nambari 147 kati ya wenyeji Tabora United dhidi ya Coastal Union Mangushi, mechi za NBC. Mimi Nurdin Selemani, tutaenda kuwa sote mpaka tutakapohitimisha dakika 90 za mechi leo kutoka hapa Tabora. Ali Hassan Mwinyi hali yake ni dhaifu hali, ameshindwa kuinuka. Giza mpira moja ndani, wagongwa kichwa na kwenda kona. Mara nyingi sana watu ambao wanafuga fuga rasta si za bure. Ingiza mpira moja ndani kule, wanaweka kambani mapema kabisa. Andy Labuka Bikoko anawatanguliza Tabora United. Dakika 4 zimetosha, ni kama mtu ambaye anakwenda kumwaga machozi, lakini si sawa kutukatisha tamaa. Iliwekwa kona moja ikamkuta katika eneo zuri kweli kweli. Andy Labuko Bikoko akaitekenya na ikaenda kukaa kwenye net, akichungulia tu Lei Ngumbi Matampi hakuwa na nafasi ya kuweza kufanya jambo la aina yoyote. Andy Bikoko inakuwa ni goli lake la pili katika msimu. Ameingiza mpira moja ndani kule, anacheza vizuri kweli kweli. Crispin Ngushi alikuwa anataka kulevo mzani, ulirushwa ule mpira vizuri kweli kweli na Miraji Abdallah, pigwa ndosi, lakini akacheza mlinda mlango John Nobo. Anaamua kubadilisha viatu Feli Shiyoyo Mulumba na akafanikiwa. Guza mpira moja ndani kule, bado Shambi wamejenga kibanda offside. Amehukumiwa Lamek Elias Lawi. Kulikuwa na genge la wachezaji, lakini pia inaonekana yalifanyika madhambi. Eric Okutu anatafuta njia, anaachia bunduki leo, cheza mlinda mlango Matampi. Eric Okutu alidash akaingia ndani akaachia mkwaju, lakini Eric Ngumbi Matampi akanyoosha mbavu zake. Ingiza mpira moja ndani huku, gonga kichwa Gwalala, anapoteza nafasi ile. Shiyoyo Mulumba Feli kurudishwa ndani na Semfuko Charles Daud kaingia ndani, lakini uliyemkuta. Rusha mpira moja huku ndani, Miraj gongwa kichwa na kwenda nje, poteza nafasi ya Dennis Muzaka. Dakika 45 za kwanza zinakamilika, wakati huo Goran Kopunovic akiwa wa kwanza kwenda vyumbani kuwasubiri vijana wake, anaambiwa ngoja kidogo. Naam, karibu sana katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, mechi nambari 147 hiyo ambayo imeshuhudia dakika 45 za kwanza wenyeji wakiwa kifua mbele, lakini kipindi cha pili ndicho ambacho kitaamua je, watakuwa salama. Luli Hosh, Dennis Muzaka anakataliwa tena na Said Shaban Bat, anaondoka Sayuna, anatoa maelekezo mfululizo. Ilikuwa ni vita baina ya Said Shaban Bati na Dennis Muzaka. Mwana ameinuliwa Abdallah Madirisha. Mwamuzi anasema hakuna foul. Vusha mpira moja juu kabisa huku. Haya, Cletus Emoton, mwamuzi anasemaje? Anasema hakuna foul. Miraji Abdallah Hassan, Goran Kopunovic hana furaha.
Huenda alitamani ingekuwa ni penalty ile, kwa namna ambavyo yeye ameona, wakati mpambano ukiwa ni kati ya two Rastaman. Geuza tena mpira moja ndani, Lawi anaucheza bado hujaondoka. Okuti anacheza mlinda mlango ananokamata. Eric Okutu alizima mali vizuri katikati, akajaribu lakini ule mpira uliputwa. Usha mpira moja Kherite Francois Luli Hosh, kamata unamtoka Matampi bado. Haya, Yohana Oscar Mkomola alazimisha mwenye Mkomola nje. Matampi hesabu zake zikawa ni mbaya, akawa goli ameliacha wazi. Ajib tena anaipenyeza kwake Roland, imefika Roland anakwenda chini, mwamuzi anasemaje? Hakuna penalty ya namna hiyo, anaambiwa inuka baba. Hii ni kama kazi ya jeshi tu. Bench ya Tabora United inataka apewe kadi kwamba amejiangusha. Alikwenda kutana na Abdallah Salum Madirisha. Naam, hatimaye kiu ya muda mrefu ya ushindi imekatwa hii leo baada ya kucheza michezo 8 bila ushindi tangu walipopata ushindi. Hawa ni wagosi wa kaya. Dakika 90, Tabora United kupitia Andy Bikoko 1, Coastal Union 0. Naitwa Nurdin Selemani, kwa heri.